Nikiwa sina ubaya yoyote na mtu na niko tu pure, sina ubaya na mtu yoyote yule. First before ni pass hii information, nilikuwa nataka kusema thanks sana kwa Prince Mwiti. Jana tumekuwa na yeye kwa live tukifanya contribution, tulikuwa na yeye na live, tulianza na live ya Brayo wa Milly ambayo ni kijana mkubwa wa dadangu mwenye amepass. Niko live na watoto wako hapo, nikuwe serious ati ninalia ama niko nimefrown, niko sijui niko aje. Tutapea watoto watakuwa na emotions fulani zenye si sawa na hawataweza kukua strong venye inafaa. Sisi tunafaa kukua example kulingana na venye mimi najua. Sijui kama wengine wanaelewa aje, na mtanikosoa kama nikikosea ama nikisema kitu haiko sawa. Mimi najua tunafaa wenye tuko karibu na wao tukue tuoneshe tuko strong despite kitu yote imehappen. Si eti tuko sawa ama tunafurahia kitu yote imehappen, ndio wao pia waweze kulearn kukua even much more stronger kutoka kwetu. So watu wengine wakaanza kunielezea sijui na joke kwa matanga sijui nini. No, mimi si eti niko na furaha hivyo sana na chenye kinaendelea. Mimi sina furaha hata kidogo. Ni ile hatuwezi anza kukaa eti sasa tunatafuta sympathy ama nini. No, mimi nikifeel kulia nitailia, na kama nitaweza kujicontrol nitajicontrol. Ndio maana naweza jicontrol, na juu naweza jicontrol au watoto wasione nikilialia mimi mwenyewe, juu hawataweza kujiencourage wenyewe. Na kutokana na kitu kingine, kuna issue ambayo nikikuwa hapo kwa live itakuwa inasababisha mimi niseme hivi. Ni mara yangu ya kwanza kuingia live kufanya anything to do with contribution.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Hello guys, hope mko salama. Mimi nimetengeneza hii video, kuna information nilikuwa naomba kupass, of which I hope mtaichukulia positively, kwa sababu mimi mwenyewe nataka kuisema in a very positive way, nikiwa sina ubaya yoyote na mtu na niko tu pure, sina ubaya na mtu yoyote yule. First before ni pass hii information, nilikuwa nataka kusema thanks sana kwa Prince Mwiti. Jana tumekuwa na yeye kwa live tukifanya contribution, tulikuwa na yeye na live, tulianza na live ya Brayo wa Milly ambayo ni kijana mkubwa wa dadangu mwenye amepass, ikaangushwa. Tukaingia kwa live ya dadangu pia ikaangushwa. Tukaingia kwa live yangu ndo tulimalizia hapo mchango tukiwa na tukaweza ku raise an amount of 300,806 in less than 6 hours. Thanks sana kwenye waliparticipate na wenye wako manage kuparticipate pia nawashukuru, sababu si kupenda kwenyu kukosa kuparticipate. Pengine si kila mtu ako na uwezo. Kuna wenye walikuwa na tap, wenye wanafanya nini. So nashukuru kila mtu mwenye aliparticipate in whichever way. So mimi kuna kitu nilikuwa nataka kuelezea nitoke, na iko hivi. Kwanza poleni kwenye jana nimekuwa live. Kitu ya kwanza ingine nataka nielezee, nikiwa live kumbukeni kuna watoto walikuwa nyuma au kando yangu, au watoto wa dadangu mwenye amepass, walikuwa ni Brian na Sheila. Hakuna venye mnaweza expect ile ya ukweli tu kabisa. Niko live na watoto wako hapo, nikuwe serious ati ninalia ama niko nimefrown, niko sijui niko aje. Tutapea watoto watakuwa na emotions fulani zenye si sawa na hawataweza kukua strong venye inafaa. Sisi tunafaa kukua example kulingana na venye mimi najua. Sijui kama wengine wanaelewa aje, na mtanikosoa kama nikikosea ama nikisema kitu haiko sawa. Mimi najua tunafaa wenye tuko karibu na wao tukue tuoneshe tuko strong despite kitu yote imehappen. Si eti tuko sawa ama tunafurahia kitu yote imehappen, ndio wao pia waweze kulearn kukua even much more stronger kutoka kwetu. So watu wengine wakaanza Kunielezea sijui na joke kwa matanga sijui nini. No, mimi si eti niko na furaha hivyo sana na chenye kinaendelea. Mimi sina furaha hata kidogo. Ni ile hatuwezi anza kukaa eti sasa tunatafuta sympathy ama nini. No, mimi nikifeel kulia nitailia, na kama nitaweza kujicontrol nitajicontrol. Ndio maana naweza jicontrol, na juu naweza jicontrol au watoto wasione nikilialia mimi mwenyewe, juu hawataweza kujiencourage wenyewe. Na kutokana na kitu kingine, kuna issue ambayo nikikuwa hapo kwa live itakuwa inasababisha mimi niseme hivi. Ni mara yangu ya kwanza kuingia live kufanya anything to do with contribution, but poleni kwa wale juu pale nikikuwa pale kuna hata mwenye, hata kuna wengine wanawatch hii video na wao ndio walisuggest nikuwe hapo mahali. Mimi sikujiweka mahali popote, niliwekwa nikaambiwa kuja ufanye. Kwa sababu gani? Singekataa, ule ni dadangu na mimi mwenyewe niko na uwezo, nitafanya kulingana na uwezo naweza kufanya nini, maybe kuingia live and stuff, hiyo ndo naweza fanya. So nika participate kulingana na venye walisema, but kulingana na story pe imefikia, mimi nitafanya ile yenye nitaweza, but story na kuingia live kufanya contribution mtanisamehea, kwa sababu nimepata maneno fulani zikiongelewa na mimi zingine zimenifikia, na despite na hiyo kuna kitu fulani wenyewe mtakuja kujua pengine yenye nafanya mimi mwenyewe nisijihusishe na hizo live, na ni kitu yenye imenifanya mimi mwenyewe nikasema nisiingie kwa live kufanya anything to do with contribution. Pesa hizo zenye tulichanga jana, Brian ndiye ako nazo na yeye ndiye ako na pin na kila kitu, so nime hand over kwake peacefully, sina ubaya na mtu yoyote, peacefully. Na wengine nilikuwa naomba tutakuja mparticipate kwa uwezo wetu. Mchango itaendelea, mchango haijasimama, itaendelea kulingana na venye wata announce kwa live yenye itakuwa next, of which I think itakuwa leo kwa account ya Brayo ama ya my late sister Milly Milly. Account yake inajiita Brayo wa Milly. So let's go there tumsupport. Mimi nitakuwa hapo, but kwa live sita, msinichukulie vibaya, nimekuwa na reasons fulani na hope mtanielewa. Thanks sana na mkuwe na time poa.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.